Shirika la Tafsiri ya Bibilia na Fasihi BTL liliongoza toleo la pili la Run for Bibles katika kaunti ya Mombasa. Mkurugenzi wa BTL Mchungaji Peter Munguti alisema nia ya kutafsiri Agano la Kale na Jipya kwa lugha za asili ni kuwezesha jamii kusoma maandiko kwa lugha yao wenyewe.
The reality of BTL is to break all the languages in this country, and especially the minority languages, into a written form. And then we develop the orthographies, we make an alphabet which we use to write literacy materials, including classroom materials, which we are working together with the KICD to develop for all the local languages in Kenya. But also then we use that to translate the scriptures into the people's language, because we know when the scriptures are translated into the people's language, into the language of the person, they speak to that person's heart. And that's what we would want to see in every language in Kenya.
Aliongeza kuwa tayari shirika hilo limetafsiri Bibilia katika lugha za asili za Duruma, Digo na Pokomo kwa nia ya kueneza Injili katika mkoa wa Pwani.
Here at the Coast region, we've already completed the Bibles for Digo, Duruma, Giriama, and just recently, a few weeks ago, we've completed the Bible for Pokomo.
Tafsiri ya Bibilia ni muhimu nchini kwani inalinda lugha na tamaduni za asili, Munguti akisema kutafsiri Bibilia hakutadhoofisha tamaduni na mila ya jamii, badala yake itakuwa ni manufaa hata kwa kizazi kijacho.
Biblia inapotafsiriwa, watu wanapata nafasi ya kuisomea wao wenyewe, na wakaisomea wao wenyewe, sio tu kufuata mafundisho ya mhubiri fulani, watapata kujua ukweli wao wenyewe, na huo ukweli utapata kuwaongoza na kuwajua hii ni dini potofu, hii ni mahubiri potofu, kwa sababu maandiko hayasemi hivi, yanasema hivi. Na hivyo ndivyo maandiko yakitafsiriwa ama Biblia ikitafsiriwa inasaidia watu sana, ili wasiingie katika dini potofu, wasiingie katika mahubiri potofu.
Jacqueline Gathoni, Undugu TV.